Kuna quote inasema, life is only 10% what happens to you and 90% how you react, by Charles Swindoll. Yani kwamba maisha ni 10% tu ya kinachokutokea, lakini 90% ni vile ambavyo wewe utachukulia. Waswahili wanasemaje? Kuwa vyovyote vile unavyoweza kuwa kwenye maisha, lakini lazima tu utasemwa na watu wengine. Ukiwa mzuri utasemwa kwamba wewe unaringa, ukiwa mbaya utasemwa kwamba wewe labda unawatisha watu. Ukiwa tajiri watasema wewe unajisikia, ukiwa masikini watakusema pia kwamba umechoka. Ukila dagaa utaambiwa umechoka, ukila nyama utaambiwa unajidai. Ukichukia zaidi ukiwapiga watakwambia wewe unawaonea, na ukiwaacha watakusema kwamba umewaogopa. Kwa hiyo kwenye maisha lazima utasemwa tu kwa hali yoyote ile, yani watu watakusema tu. Kwa hiyo utapata wanaokusema, utapata wanaokupenda, utapata pia wanaokuchukia. Sasa nataka niangalie, umeshawahi kujiuliza kwa nini watu wanakuchukia? Na kwenye somo hili la leo nimetengeneza sehemu mbili, kwamba kuna watu wanaokuchukia kwa sababu zako wewe mwenyewe, kuna sababu wewe unasababisha watu wakuchukie, lakini kuna sababu nyingine ni wao wenyewe wanakuchukia kwa sababu zao wewe wenyewe. Kwa hiyo tutaziangalia zote. Karibu sana. Yeah, karibu sana. Hii ni Success Path Network H1 Teach 1. Mimi ni Ezden Jumanne na leo hii nataka nizungumzie kwa nini watu wanakuchukia. Bwana, mimi watu wananichukia sana. Hivi kwa nini watu wanakuchukia? Kabla tujaenda mbele, hakikisha una subscribe, comment, like na share kwa mtu mwingine, ili waweze pia kupata elimu hii ya vitu vingi ambavyo tunavitoa hapa, na niamini mimi kwamba somo la leo ni muhimu sana kwa sababu naamini litaenda kuwasaidia watu wengi sana vitu vingi sana muhimu katika kujitambua zaidi. Sawa sawa. Wakati mwingine usiishie tu kusema kwa nini mimi watu wananichukia, lakini hebu tuende kwenye kina kidogo, tuzame kidogo chini, tujaribu kutafuta kwa nini watu wanakuchukia. Sasa tutaanza na upande wa kwanza. Nimekwambia sababu hizi nimezitenga kwenye makundi mawili. Kuna upande wa kwanza ambao huu ni watu wenyewe wanakuchukia, lakini upande wa pili utakuwa ni wewe ndio unasababisha. Kwa hiyo unatakiwa yote yatazame vizuri, sawa? Kwa hiyo nikianza na upande ambao watu wanasababisha, trust me au niamini mimi kwamba watu wengi wanaokuchukia wewe huenda wao wanaamini kabisa kwamba uwepo wako unawadhalilisha wao. Kwa nini? Kwa sababu huenda unafanya mambo ambayo huenda unafanya mambo na yanafanikiwa ambayo wao walijaribu sana kwa muda mrefu uliopita lakini wakafeli. Kwa hiyo kumbuka, watu wa namna hii mara nyingi hupenda kuwaaminisha watu wengine kuwa jambo lililowashinda wao basi ni gumu sana na haliwezekani kamwe na kufanywa na mwingine yoyote yule. Sasa ukatokea wewe ukaliweza vizuri na ukafanikiwa vizuri, kwa wao haitakuwa ushindi tena, bali itakuwa moja kwa moja zile hisia za kudhalilika kwamba labda sasa wewe unawadhalilisha, unawafichua, unawakosoa, unawaanika hadharani, na badala yake watakupa tu chuki ambayo huenda wakajaribu hata kukuangusha ili waendelee kuwa wakweli katika huo uongo wao wa mwanzo. Kwa hiyo ni sehemu ambapo unatakiwa kuwa makini sana. Cha pili ambacho kinaweza kuwa ni sababu kwa nini watu wanakuchukia, huenda ni kipaji kizuri ulichonacho, au ni uzuri ulionao, au unapendwa sana na watu wengi, na wao kwao haiko kabisa hivyo. Yani watu si watu wenye kuwapenda sana, lakini labda si watu wenye vipaji, au labda si wazuri katika mionekano kama wengine ambavyo watu wenye mioyo dhaifu au watu wenye hisia dhaifu huona hata kwamba labda wao sio wazuri labda kimuonekano. Lakini kila mtu naamini kwamba ameumbwa kwa namna yake ya kipekee kabisa, na kila mtu ana uzuri wake wa kipekee kabisa. Ukiweza kuliona hili utaondokana na tatizo hili. Sasa wao wanaamini kwamba wewe huenda kabisa wewe ndio sababu ya kwa nini wao wameshindwa kutoboa, ya kwa nini wao wanashindwa kufanikiwa, kwa sababu mbona wewe unakuwa mzuri zaidi kuliko wao? Kwa nini wewe unaonekana kipaji chako ni kikali kuliko cha kwao? Kwa nini wewe unapendwa sana watu kuliko wao? Kwa hiyo ni rahisi sana watu kama hao kukuanzishia chuki bila hata sababu ya msingi, lakini huenda hiyo ndo sababu yao, na ita sio ya msingi kwa sababu haina msingi wowote ndani yake, kwa sababu tu wewe una kitu ambacho wao hawana. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo pia unatakiwa kulitilia maanani. Tuangalie sababu ya tatu ambayo itakuwa ya mwisho kwa upande huu niliosema. Huu ni upande ambao unasababishwa na watu wengine. Wao ndio wanastahili kuwa katika nafasi uliopo na sio wewe. Yani kwamba hiyo gari mpya ulionunua hiyo yani wewe ustahili kuwa nayo hiyo gari, kwamba wao ndo wanastahili kupata. Huyo mke mzuri ulioa huyo, wao ndo wanastahili, sio wewe. Hiyo nyumba nzuri ulionayo, kila kitu, yani watoto wazuri, kila kitu, yani wao ndo wanastahili. Na ni watu wenye kujilinganisha sana kwenye maisha yao. Wanaona kwamba kwa nini wewe ndo unaokuwa vitu vizuri, kwa hiyo wao wanakuchukia ile. Wanaamini kabisa labda hata umeipata kwa bahati mbaya nafasi hiyo, na wengine huamini kabisa kwamba wewe yani ndio unawasababishia wao kutoonekana. Kwa hiyo watu kama hawa watakuchukia kwa sababu nyingi sana. Kwa hiyo angalia vizuri hayo mambo matatu au hizo sababu tatu ambazo nimezisema kwamba watu huenda wanakuchukia kwa sababu hizi ni sababu za watu wengine. Na ukiziangalia vizuri zinahusiana sana au zinarandana sana. Kwamba ya kwanza nimesema Wanaamini uwepo wako wewe unawadhalilisha wao kwa sababu unafanya mambo ambayo wao hawakuwahi kufaulu kwenye hayo mambo. Inaweza kuwa shule, inaweza kuwa kazi, inaweza kuwa chochote kile. Jambo lingine ni kwamba wanaamini kipaji chako, uzuri wako au kupendwa sana na watu, yani umekosea sana, kwa nini wewe, kwa nini sio wao? Alafu kitu kingine, wanaamini kwamba kwenye nafasi uliopo au vitu vyetu wanavyopata, mambo mazuri yanayokutokea, wanaamini wao ndo wanastahili zaidi kuliko wewe. Yani kuna namna fulani wakikutazama wanaona wewe mwanadamu bado kabisa, au sio? Sasa huu ni upande wa kwanza. Tuangalie upande wa pili ambao pia unatakiwa kuwa makini sana. Hii huenda ni sababu kwa nini watu wanakuchukia. Sasa huu ni upande ambao nimesema wewe ndio sababu. Yaani upande huu kabisa wewe unakuwa ndio tatizo. Kwa hiyo tunaposema kuchukiwa na watu, tusiishie sehemu moja tu kwamba wale wanachuki bwana, wanachuki tu, chuki binafsi. Tuje upande wa pili kwamba je, huenda watu wanakuchukia pia kwa sababu wewe ndio chanzo cha matatizo. Tuangalie na hili vizuri. Katika kujitambua ni muhimu sana kuwa mkweli kwako wewe mwenyewe. Sawa sawa. Jambo la kwanza, huenda una ahadi zisizotimia. Mara nyingi sana katika mazungumzo yako wewe na wengine unakuwa mwepesi sana kuahidi mambo ambayo unajua hautayatimiza au hauwezi kuyatimiza. Sasa hii inaweza kuzaa chuki kubwa sana, taratibu sana, na inaanzia hata kwa marafiki, wanafamilia au watu wote wa karibu wanaokuzunguka. Wanaanza tu kukuchukia taratibu kwa sababu umekuwa ukiwaahidi vitu vingi sana na hauvifanyi. Kwa hiyo kuwa makini sana kwa kila neno unalolisema, lakini pia fikiria kwanza kabla hujatoa ahadi. Fikiria, je, nitaweza kufanya jambo hili? Kwa staili hiyo ndio utaweza kutokana hapo na ukaweza kuwa mtu bora zaidi, na huenda watu wengi wakakupenda na mkaweza kushirikiana vizuri kwa kufanya mambo mengi zaidi. Sababu ya pili ambayo kwa nini wewe unaweza kuwa ni sababu ya watu kukuchukia, huenda ni kweli kabisa kwamba wewe bwana unaboa. Kuboa ndo nini? Yaani ufurahishi mtu yani wa ovyo ovyo yani. Umeshawahi kuwa mezani na watu na ukawa unapata wakati mgumu sana kuchangia hata tu pointi moja katika, yani kuchangia mawazo yako katika mjadala ambao unakuwa unaendelea? Isha kukukuta. Au umeshawahi kwenda sehemu, mfano labda kwenye semina fulani hivi, na ukakaa masaa mengi, lakini masaa yote yakaisha, afu ukajikuta wewe hujaona wala hujapata mtu yoyote wa kuzungumza naye, wala mtu wa kubadilishana contact naye za kibiashara na nini. Yani unaona tu kwamba kuna uzito fulani wewe kuzungumza na watu wengine. Sasa hii inaweza ikakukuta kirahisi sana, lakini nataka nikwambie kipindi hiki kiisha ikiwe kimekusaidia, unawezaje kutoka kwenye tatizo hili? Moja, hakikisha unakuwa mfuatiliaji kidogo wa mambo mbalimbali, sawa sawa. Hata hizi habari nini, hakikisha unajua habari za hapa na pale, habari za sasa hizi tunaita current news. Hakikisha unajua kidogo, aha, hivi kumbe Yanga juzi bwana kapigwa na Simba, Okay, 4-1 sio mchezo. Kwa hiyo unajua kidogo. Na siasa unaona watu wengi wamechukua, wametangaza nia na nini, unajua kinachoendelea. At least jua kinachoendelea, kwa sababu watu wanapokuwa wanazungumza kwenye jamii, kwenye kundi ambalo upo, labda kijiweni au mezani na nini, at least you join the conversation. Una wewe unakuwa pale na wewe unaweza kuona kuchangia hata kidogo, unaonekana ni mtu unayefuatilia. Ukiwa upo tu unatingisha tu kichwa, yeah, aha, watu unaanza kuwaboa taratibu, sawa sawa. Kwa hiyo ni kwa sababu wewe unaboa, so inakuwa hivyo. Kwa hiyo huenda ikaanza kukuchukia taratibu baada ya kukutenga. Lakini pia unapokuwa kwenye group, always feel the vibe. Ku feel the vibe ni ile kwenda nao sawa, kwamba uje labda hujui kweli topic wanayoongelea, lakini basi ushaingia tayari na upo pale, wasome, wasikilize kwa makini ili na wewe upate cha kusema. Ukiwasikiliza kwa makini una mix points zao hizo afu unazileta tena, au sio? Kwa hiyo siku zote kuwa mjanja, ikibidi hata Google. Wewe una simu hapo ina Google, Google kidogo, check check point wanaongelea nini jamaa, una check point mitatu afu na unaileta kama vile wewe umefikiria vile moja kwa moja, kwa kuwa story ndio inayoendelea, mtazungumza tu kawaida, lakini umegoogle points zako mbili tu afu unazisimamia sawa sawa. Jambo la tatu, kwa nini huenda wewe ni sababu ya watu kukuchukia, ni kwamba mara nyingi huwi mkweli kwenye baadhi ya mambo unayozungumza. Mara nyingi sana rafiki au ndugu zako au watu wako wa karibu wanakukamata uongo kwenye baadhi ya mambo, na hii inatokea kwa mara nyingi sana kiasi kwamba moja kwa moja inaanza kuwafanya wasiwe huru mbele yako, na huenda ikazaa hata chuki fulani au hata kuanza kukuepuka taratibu kabisa. Sasa hili jambo linaweza kutokea kabisa kwamba mtu unakuwa mtu wa porojo porojo nyingi, unapiga piga uongo ili mambo yakae sawa, lakini inaweza ikaleta tatizo kubwa sana, ikazaa chuki au ikazaa watu kukukwepa. Wakukwepa maana yake no deals, no nini, unajua. Sasa je, kama wewe ndo huyu mtu unawezaje kujitoa kwenye hili? Moja, epuka kuwaongelea watu vibaya watu wengine unapokuwa na watu wengine. Huu mimi nauita umbea, gossiping. Epuka haya mambo, kwa sababu ukiwa na watu makini itaonyesha wazi kabisa kama unapenda kuongelea watu, unaongeongea umbea watu wengine, inamaanisha kwamba huyu bwana hata tukiondoka hapa huyu jamaa anatusema pia. Mimi nisipokuwepo hapa akiwa na watu wengine ananisema mimi, kwa sababu always anapenda kusema watu. Ina maana akiwa na watu anatafuta group la watu ambao wapo hapa ili awaseme. Kwa hiyo kama ananiambia mimi, ina maana nisipokuwepo akiwa kule na kule ananisema mimi pia. So watu wataelewa, wakielewa hilo nini kinatokea, wataanza kukukwepa, wataanza kukuchukia taratibu. Sawa sawa.
Kingine, jitahidi kuwapinga wengine bila kuwafanya wajisikie vibaya. Wewe unajua pointi fulani, wao hawajui. Tengeneza pointi na pia waeleze kabisa kwamba samani, mimi ninachoona sio kama nataka labda kukucrush au nakuona hujui, hapana, ila najaribu tu kuchangia mawazo yangu kwa mimi ambavyo naona. Sasa kwanza itajenga heshima kwamba umeheshimu alichokisema, kwamba naam, nakubaliana wewe, lakini mimi pia nilikuwa nafikiria hivi, wewe unaonaje? Kuliko hakuna, wewe hujui bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja, wewe hujui, mimi ndo najua. Sasa hapo balaa hapo. Na kitu cha tatu hapa hapa kwamba unawezaje kutoka kwenye hili, chunga sana compliment zako, kuwasifia sifia watu, especially mabosi zako. Kwa mfano una bosi wako, kitendo cha kumsifia sana bosi wako inaweza ikasound kama labda unataka kujipendekeza au kuna kitu unataka kutoka kwake, kwa ndio maana unamsifia sifia. Kwa hiyo kuwa makini unapokuwa unamsifia, make sure it's genuine, it's real, na don't overdo it. Usifanye mara nyingi sana kiasi kwamba bwana mbona kama anajipendekeza huyu, anataka nini, muongeze mshahara au nini? Mambo kama hayo. Pointi ya nne na ya mwisho ambayo inaweza ikawa kwamba wewe labda ndio sababu ya kufanya watu wengine wakuchukie, unapenda sana kulalamika. Kila mtu ana matatizo yake mbalimbali katika maisha, na huenda kama kila mtu akiamua kuelezea au kusimulia matatizo yake, basi unaweza ukashangazwa ukikuja kukuta kwamba labda wengine wana matatizo hata makubwa kuliko ya kwako wewe, ila tu kwa sababu watu wengi hawasemi matatizo yao, wamekaa nayo kimya, na wewe ndio unayeongea, basi wewe unahisi kwamba wewe labda ndio una matatizo peke yako, lakini watu wengi sana wana matatizo. Sasa tusisahau haya ni maisha, tumeumbiwa matatizo yapo hapa na ndio tunapambana nayo. Kila mtu ana matatizo yake. Kwa hiyo kila mara unapokutana na watu wako wa karibu na kuanza kulalamika, inawakosesha furaha na pia kuwafanya hata wao pia waanze kujisikia vibaya. Kwa sababu huwa tunasema kwamba mambo kama haya au hisia mbaya kama hizi, kwa Kiingereza tunasema it's contagious, yani ni kama zinaambukiza. Yani mtu akilalamika sana kwa muda mrefu anatufanya na sisi tuanze kufeel guilt, tuanze kujisikia vibaya, na sisi unaenda mpaka tutaondoka hapa tunajisikia vibaya, especially ukiongezea pia kwamba labda pia tumeshindwa kumsaidia. Kwa hiyo jiepushe na hilo. Afu kitu kingine ni kwamba watu wengi wanaweza kaanza kukukwepa au kukuchukia kiurahisi kabisa, kwa sababu unaonekana ni mtu ambaye hauna vitu vizuri vya kuzungumza, isipokuwa kila saa tu ni kuongea matatizo. Wanaweza kukupa hata jina, bwana, ma problem huyo anakuja. Kwa hiyo watu wakapita hivi, ukifika pale hamna watu, unaona jamaa hapa washaingia hivi. Sawa sawa. Sasa kama hili ni tatizo lako pia, nini cha kufanya? Tusiponde tu, tusiongelee tu kwamba kama unapenda sana kulalamika, huenda ni tatizo la kisaikolojia ambalo na umekuwa hujui, lakini leo umejua kwamba kumbe hilo ni tatizo, huenda linafanya watu wanakuchukia au wanakukwepa, na huenda unakosa hata fursa mbalimbali kutokana tu na tabia kama hiyo. Fanya zoezi hili kila asubuhi. Unapoamka asubuhi, andika orodha ya vitu 10, list ya vitu 10 ambayo unashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kwa wewe kuwa navyo vitu hivyo na unajivunia vitu hivyo. Yani haijalishi upo kwenye shida kubwa kiasi gani, haijalishi umekosa nini, lakini ukikaa mwenyewe ukianza kujitazama, kuna vitu unajivunia kuwa navyo. Kwamba da, bwana, japo leo sijala usiku, lakini ninalala hapa chini, au ninalala hapa kwenye kitanda kizuri. Kuna watu wanalala chini barabarani. Fikiria wewe unalala ndani, pamefunga milango juu, mvua ikinyesha ikupati, na umelala na njaa, you see. Kwa hiyo wewe una privilege. Ukifikiria wale watu uliowazidi, inaanza kukupa nguvu, inaanza kukujaza nguvu. Sawa sawa. Na sisi kwa mfano Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema kwamba wakati wowote ambao utaona kwamba unakosa, yani unakosa kujiamini na nini, au unajisikia vibaya kwamba umenyimwa kitu fulani, au unajisikia kukosa chochote kwenye maisha, basi usiwatazame wale waliokuzidi, usiwatazame watu wa juu yako, watazame wa chini, kwa sababu wale wa chini watakufundisha kushukuru, watakufundisha kumshukuru Mungu siku zote, na watakufanya uwe na subira. Ukiona kwamba tena hata usikute utaona kwamba hata anahitaji kuwapa kugawa vitu vingine, kusaidia watu wengine, kwa sababu watu wengine hawana kabisa. Alafu pia unachotakiwa kufanya kila asubuhi baada ya kuandika hiyo orodha 10 ya vitu ambavyo wewe unajivunia, alafu pia andika tatizo moja tu ambalo unakwenda kulitatua siku hiyo. Kwamba jivunie vitu 10, alafu hili tatizo moja ili leo lazima nihakikishe nimelitatua. Sawa sawa. Naamini yapo mengi sana ambayo umejifunza kwenye somo hili. Tafadhali niandikie kwenye comments yale ambayo umejifunza, na pia unaweza kushare kwa watu wengine ambao unaona kwamba somo hili wanalihitaji sana. Na kama utapendelea kujifunza zaidi, kuna video nimeifanya, utaiona hapa kwenye screen sasa hivi. Click hapo ili uende kuiangalia, inaongelea jinsi gani unaweza kufanya watu wengine wakakupenda zaidi, ambao ni kama ni kinyume cha topic hii. Hii topic ilikuwa ni katika kujitambua zaidi kwamba kwa nini watu wengi wanakuchukia. Nimekupa sababu mbili. Upande wa kwanza, huenda ni watu wengine wanakuchukia, lakini upande wa pili huenda wewe ni chanzo cha watu kukuchukia. Naamini utakuwa umejifunza mengi sana, na tazama hiyo video nyingine ambayo inaongelea ufanye nini ili watu wengi waweze kukupenda zaidi. Na kutakia mafanikio mema, washirikishe watu wengine. Hii ni Success Path Network. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Tunasema each one teach one. Bye bye.